Ebana, kama ni kweli hili jambo tunalolisikia na linalo trendi kwa sasa huko mtandaoni lina ukweli ndani yake, basi hakika Wema Sepetu atakuwa amezingua kinoma na sio ungwana wala usio ubinadamu, ukizingatia kuna matukio kadha wa kadha ukiyalinganisha yanayofanana na haya, utapata kujiongeza mwenyewe na kugundua kwamba Wema Sepetu ni mtu wa aina gani kwa sasa. Na swali ni je, kwa nini anakuwa hivi? Kwa nini anawakwaza marafiki ambao wanajitoa sana kwa ajili yake, alafu yeye kwenye mambo yao anakuwa hajitoi? Ni kwa nini anafanya hivyo Wema Sepetu? Na ndio maana Mange Kimambi amekuwa akimsema kila siku Mange na kumwambia kadri siku zinavyozidi kwenda Wema Sepetu na umri wake asingetakiwa kuwa hapa. Kuna vitu ambavyo angepaswa kuvifanya kwa ukubwa zaidi, lakini sio haya ambayo ameonekana akiyafanya kwa sasa. Wema Sepetu anazidi kuwa kwazo kwa watu wengi, huku wengi wakijiuliza kwamba je, ni nani ambaye amemroga dada huyu? Hapa si kwa habari ya mahusiano, hapana, ni kwa habari ya kiurafiki. Ni hii hapa sauti ya Petit Mani inasikika. Namzungumzia Petit Mani, ex wa Esma Platnumz, ex husband ama mzazi mwenza wa Esma Platnumz. Na huyu Petit ni mtu ambaye ana ukaribu sana na Wema Sepetu, yaani ni wana urafiki uliopitiliza, yani ni kama ni kwenye unaelekea kwenye undugu. Ni watu ambao wanashirikiana ama awali wamekuwa wakishirikiana katika mambo kadha wa kadha. Sasa kuna kitu ambacho kimemkwaza sana huyu Petit, kwa sababu katika jambo lake Wema Sepetu hakuwa ameonekana. Licha ya kwamba amemgharamikia kwa kila kitu, lakini Wema Sepetu ameshindwa kuonekana na wala hajatoa sababu ya yeye kwa nini, yani ya yeye kushindwa kuwako. Zaidi tu anasikia taarifa kwamba Wema Sepetu anakula bata tu huko na marafiki zake, lakini huku kwa rafiki yake huyu ambaye ndugu yake huyo ni mtu ambaye wa muhimu katika maisha yake, anamchukulia kwa ukubwa zaidi, hajatokea kwenye jambo lake. Hebu jaribu kuvaa kiatu cha Petit laiti kama ungekuwa ni wewe, rafiki yako wakufa na kuzikana, mtu ambaye wewe umekuwa ukijishughulisha kwa mambo yake na zaidi umemshirikisha kwenye jambo lako, umemshonea mpaka nguo, alafu hakuweza kutokea kwenye jambo lako na wala hajakupa taarifa yoyote kwamba nitashindwa kuja ama nilitaka kuja ila kimetokea 1 2 3, utajisikiaje? Utafanyaje? Huyu hapa ni Petit Mani anajaribu kutueleza sababu za Wema Sepetu kutohudhuria kwenye jambo lake. Si kwa habari ya harusi, kwa sababu yeye anakuambia harusi si jambo kubwa sana kama poposa ama ile siku ambayo unaenda kumchumbia mtu, unaelewa? Yeye kwake lile ndo jambo kubwa kuliko hata harusi. Sasa anatujuza hapa Petit kwamba siku ile ya pete, I mean siku ile ambayo anaenda kumchumbia huyu mwanamke ambaye amefunga naye ndoa siku za hivi karibuni, alimwalika Wema Sepetu. Wema Sepetu alikuwa ni miongoni mwa watu waliopata mwaliko tena kwa nafasi ya kipekee kabisa, lakini Wema Sepetu hakuweza kutokea. Watu wengi sana mara tu baada ya kusikia hii clip ambayo ni voice note ambayo Petit anaonekana kuzungumza kwa machungu zaidi kumhusu Wema Sepetu kwa kitendo kibaya alichomfanyia, wengi sana wamemlaumu Wema Sepetu na kumwambia si jambo zuri. Ngoja nisiongee sana, nikupitishe katika yale maneno ambayo Petit amesikika akiyazungumza huko mtandaoni, na ni moja kati ya clip ambayo imekuwa ikisambaa sana sasa hivi, na nukuu, Petit anakuambia Wema ni rafiki yangu sana. Wema ni mtu ambaye kakabidhiwa mimi na marehemu mama yangu. Najitoa sana kwenye kila kitu, kwenye kitu chake chochote kinachomhusu yeye au ishu yake yoyote inayomzunguka. Mi lazima niwe front kama ni mbaya au nzuri. Kiukweli kutoka moyoni nilisikitishwa sana na kitendo cha Wema. Nimemwambia nina kitu nafanya kikubwa. Harusi sio kitu kikubwa kama kutoa mahali au kumchumbia mtu, ndo kitu kikubwa. Nilimtaarifu Wema, nikamtafutia fundi wa kumshonea nguo anayoitaka kuvaa. Fundi akamfuata alipo, akampima, yani akachukua vipimo. Nikamlipia kwa mapenzi yangu ili nimuone pale rafiki yangu nitafarijika zaidi. Lakini mwisho wa siku yeye kaamua kunidisappoint. Hakutokea kwenye shughuli, hakuna meseji yoyote ya kuniambia Petit labda nilikuwa na tatizo hili. Hapana, kakaa kimya. Alikuwa yeye na watu wake anakula bata na watu wa, na yani alikuwa yeye na watu wake anakula bata. Kwa hiyo mimi ni mtu wake, lakini sio mtu wake kiundani. Ndio nilichokigundua hiko. Kama ningekuwa mtu wake kiundani kwenye jambo kama hilo na nimefight kumtafutia fundi amshonee nguo apendeze aje na nguo apendeze, Bana, na nguo yake hadi leo anayo, yani anasema ninayo nguo yake hadi leo ninayo, nimeichukua kwa fundi, hajaja kuifata hadi leo. Anakuambia Petit, nimeichukua kwa fundi nguo na hajaja kuichukua hadi leo. Hajapokea simu yoyote tangu nilivyoanza kumpigia. Na mimi siwezi kumlaumu, siwezi kujua labda watu waliokuwa nao ni muhimu zaidi kuliko mimi. Lakini siku natoa mahali, yeye alikuwepo sehemu na rafiki zake anaenjoy na kula bata. Mimi sio mtu muhimu kwake. Ndio mwisho wa hii voice note inapoishia hapo kwamba mimi sio mtu muhimu kwake. Laiti kama ningekuwa mtu muhimu kwake basi angelijali jambo lake kama ambavyo mimi nimekuwa nikijitoa sana kwenye mambo yake. Yawe mabaya, yawe mazuri, najitahidi kuyasota. Kitu kikubwa hapa ambacho Petit amekizungumza ni kwamba anatuambia kwamba yeye ni mtu ambaye, yani Wema kakabidhiwa Petit na marehemu mama yake. Yani inaonyesha kabisa kwamba Petit na Wema Sepetu wamekuwa na urafiki uliopitiliza mpaka kwenye undugu, kiasi cha kwamba mama yake Petit anapofariki, Petit alimkabidhi, yani Wema alikabidhiwa kwa Petit. Yani sijui unanielewa point yangu. Yani kama vile mfano mzazi wako anafariki, wewe unaachiwa, yani kwamba nakuomba umwangalie huyu mtu, kuwa karibu naye hivyo, yani kabla mtu hajafariki anakupa maneno haya, ama pengine tu hajakupa, lakini wale ndugu anakukabidhi kwamba wewe huyu ndo utakuwa anakulea, unaelewa? Sasa Petit anakuambia Wema ni mtu ambaye kakabidhiwa mimi na marehemu mama yangu. Ina maana mama aliyefariki, mtu aliyetangulia mbele za haki, akakukabidhi mtoto wake ukae naye, basi hakika unatakiwa kumfanya kama ndugu yako kabisa, unaelewa? Kwa ndo hivyo anakuambia, na tunajuzwa kwamba hata kwenye msiba wa mama yake Petit huyu Wema hakuwepo kwa taarifa za chini chini, lakini ndo hivyo anasema Wema ni rafiki yake sana. Mbaya zaidi kwenye jambo lake alimtaarifu, akamtafutia fundi, akamshonea nguo, magharama akagharamikia, lakini mwisho wa siku hakutokea kwenye sherehe na hajatoa taarifa yoyote. Nguo hajaenda kuichukua mpaka leo hii, nguo anayo Petit. Sasa yeye amekuwa ni mtu ambaye anajisikia vibaya, na sio kwa upande wa Petit tu, hata kama wewe hili jambo lingekukuta wewe ni lazima tu ungejisikia vibaya. Sasa kwa upande mwingine huku kuna huyu hapa ambaye ni Chakubanga, ndiye ambaye alireposti hii voice, aliituma hii voice alafu akaandika, sasa kama mtu kwenye msiba wa mama yako mzazi tu hakutokea, aliishia kutoa sababu ya kitoto, sembuse harusi yako. Kitu nashindwa kuelewa why mtu unaforce urafiki na mtu mwenye umati wa watu na mtu mmoja kwenye umati wa watu wa milioni 61 na ushe. Move on bro, ila Wema inabidi ubadilike, sio sifa. Cause hata Idris alishawahi kulalamikia the same. Auntie naye ashawahi fanyiwa the same. Akalalama tena mpaka sale alishonewa kwenye uzinduzi wa filamu ya mama. Petit baba hamu ya kula hivyo yani. Kwa hiyo ameandika hivyo kwamba yani hii Wema unajikuta nani? End of the day unatakiwa ubadilike, kwa sababu si kitu kizuri kila mmoja kukunyoshea wewe kidole, kukwambia Wema Sepetu anakulalamikia, afu isitoshe watu wanakugharamikia kwa mapenzi yao, wanataka uwepo, wanakushonea sare. Nakumbuka kuna jambo la Petit, sijui ilikuwa ni 40 ya mtoto wake yule, akamwalika Wema Sepetu, lakini Wema hakutokea. Badala yake akampeleka mbwa wake Manunu, yule Manunu aende kumwakilisha Wema Sepetu. Can you imagine? Yaani mbwa ametumwa. Petit hivyo alimkubali tu mbwa yule akatumwa, akashonewa hadi sare, akavaa sare. Wema Sepetu hakuweza kutokea kwenye ile jambo. Kuna wengine walisema Wema Sepetu hapana, hii sio tabia nzuri. Hivi kweli wewe haupo unamtuma mbwa kuwakilisha kwamba mbwa ndo mwanao kiasi hiko, ndo umemfanya kuwa binadamu kiasi hiko? Mbona hauna utu? Na ni kweli katika hili jambo tena hakuweza kutokea. Kwa watu wanamwambia Petit ifikie stage jamani, watu msimfanye Wema kama keki. Wema imeshafikia pointi kwamba yani sasa hivi she don't care. Na haitaki kwa hivyo, mwisho wa siku anaweza akapoteza watu wa maana, sababu hawa wanaokula nao bata pengine wanamtumia tu yeye Wema Sepetu kwa ajili ya pesa, si kwamba watakuwa naye hata katika kipindi cha yeye Wema anapata shida, kwa anakuwa kama wanamdanganya hivi. Kwa Petit ukijaribu kusikia sauti yake anazungumza kwa kusikitika kweli kweli, huku watu wakimwambia wewe Petit move on. Yaani umeshaona mtu ameshakufanyia kitu zaidi ya mara moja, yani mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, huyo sio mtu tena. Watu mwingine anasema Wema alipendwa na watu wengi mno, lakini nafikiria inabidi ajifunze adabu, anakera sana siku hizi na kujiona mtoto milele, unaona. Mwingine akasema ila kaboa sana, bora angekataa hata asipimwe na fundi. Kwa hiyo wengi sana Wamemshusha thamani Wema Sepetu na kumuona kama kazingua, yani kazingua haswa katika hili jambo. Si la kiungwana kumfanyia mwenzio, alafu ni mtu ambaye amekuwa akijitoa kwa ajili ya mambo yako, lakini wewe ametaka uhudhurie kwenye shughuli yake, kuzingatia mama yake mzazi Petit kabla ya kufariki. Bana, Wema alikabidhiwa Petit kwamba mimi nakukabidhi, umwangalie, mshikane, bana, mshirikiane, mpendane. Petit amejitoa kwa Wema, Wema ndo hivyo anamfanyia mwenzie hivyo. Hebu jaribu kuvaa kiatu cha Petit, kama kwa mfano ndo ungekuwa ni ungefanyaje? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.